Jinsi ya sisi kujikinga na corona. Kwa hiyo hizi ni sabuni za mkono, sawa, unazitumia wakati hamna sabuni na maji. Hii inawasaidia kuua wadudu. Sasa mimi nitakuonyesha vipi kuitumia. Sawa, kwanza unafunua, alafu leta mkono, unaweka moja hivi, umeona? Okay, alafu lazima uhakikishe iende kila sehemu, umeona, kila sehemu. Wengine wanaisahau nyuma pia, lakini lazima tufanye hivi, kila sehemu ipitishe pitishe, hapo juu, chini hapo, ndani ndani hapo pia, kwa sekunde 20. Hapo nyuma hujaweka, umeona? Lazima uifanyie kila hapo, kila sehemu ipitishe pitishe. Vidole nini fresh, maana unajua sisi hapa tunashika mkono nini, na hizi tunazipata kwa sababu tunashika mkono na kila kitu. Kwa hiyo hiyo ina
Obadia John Kufuru, nashukuru kwa huduma hii mnaotupa, kwa sababu inasaidia Watanzania wengi kujikinga na maambukizi ya corona. Najua hii ni ugonjwa wa Tanzania nzima na dunia. Kwa hiyo tunashukuru kwa msaada wenu.
Sawa. Na labda katika maduka ambayo ulizunguka kwenda kutafuta hii bidhaa, sasa hivi bei zake unazionaje, na watu kujisaidia kuwaletea vitu kama hivi, unazungumziaje kwa watu pia kuwaletea vitu bidhaa kama hizi?
Yaani kiukweli kwa Watanzania wengi nadhani kuzunguka kwenye maduka kutafuta huduma kama hii ya kinga ni ngumu kutokana na uchumi wa nchi. Umeelewa? Ila maduka mengi yalianzia 5,000 mpaka sasa hivi na kila siku inapanda bei. Kila siku inapanda bei. Kwa hiyo tunashukuru kwa huduma hii na muipeleke hata mikoani na vijijini, kwa sababu hii tatizo ni la Tanzania wote, sio Dar es Salaam tu.
Jina naitwa Hamadi Muhammad Omari, mkazi wa eneo la uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam.
Ndio.
Kuhusu athari za ugonjwa huu wa corona, tumeisikia kwa nchi za wenzetu zilizoendelea, kuanzia China ambao uligundulika mpaka Italy na nchi nyingine za Ulaya. Kwa hiyo tukasikia serikali yetu kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Joseph Pombe Magufuli kwamba akitoa msisitizo wa Tanzania tujikinge na ugonjwa huu, pamoja bado haujaingia rasmi kwa watu wote, ni wachache ambao wamegundulika, ambao wengine ni raia wa kigeni wawili na mmoja ni Tanzania ambaye alikwenda nje mara moja akarudi.
Sasa hivi wako 12.
Sasa hivi wamefika 12. Kwa hiyo tunashukuru sana kampuni hii ambayo imejitolea kutusaidia hizi dawa, kwa sababu sasa hivi zimekuwa adimu. Ukitembea madukani chupa kama ile ilikuwa shilingi 2000, 2500, sasa hivi inauzwa mpaka 17,000 mpaka 20,000. Kwa hiyo tunasema tunashukuru sana kwa watu ambao wameamua kutusaidia Watanzania ambao wengi kwa kipato cha kununua 20,000 17,000 ilikuwa ni shida kwetu kubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana Watanzania, tunashukuru sana wahisani ambao wameamua kujitolea kutusaidia Watanzania tuliokuwa wengi.
Sawa sawa. Na wewe sasa hivi unaenda kutumia na nani kwa ajili ya kujikinga pia?
Mimi hii na familia nyumbani, mna watoto watatu na mama yangu ambaye ni mke wangu mimi. Naam.
Ya, na hatua zipi sasa hivi huwa unazichukua kwa ajili ya kujikinga na hiki na huu ugonjwa?
Siku za nyuma mimi nilikuwa natumia zaidi hand wash za kawaida ambazo hazina sanitizers. Nilikuwa natumia hand wash katika kuna mikono kabla ya kula na baada ya kula. Lakini hii hapa sijawahi kuitumia sanitizer katika matumizi yote, pamoja nilikuwa naziona madukani zinauzwa hizi. Na
Kuna kemikali humu, kuna alcohol na kidogo inakusaidia ili usijipate hiyo coronavirus. Ningeomba kidogo nikuwekee ili na wengine waone vipi kutumia. Sasa ungejisugua kidogo kama sekunde 20 ili itakusaidia. Na ningetoa kama ningeelimisha watu kwamba msishikamane kwenye hiyo muda huu, gusane au mnaweka mita 1 ili watu msiambukize hiyo ugonjwa, na msishike mkono, na hiyo mjiweke mwenyewe safi, unaoga, unaosha mkono mara kwa mara. Na hii ni kama zawadi ndogo, na tumetoka hivyo kama tulete mabadiliko kidogo ya positive change.
Sanitizer kwenye vituo vya daladala na maeneo mbalimbali kwa nini?
Sisi hapa tumeguswa sana, yani baada ya mlipuko kutoka ya hiyo COVID-19 coronavirus nchini yetu Tanzania na duniani kwa jumla. Sisi tumeamua kama taasisi ya Huwezi Hussein Dar es Salaam, tumeamua kwa ajili ya manake wananchi wenzetu ili wajikinge, cha kwanza. Cha pili, Sasa hivi baada ya kutangazwa hapa nchini kwamba sisi pia tumeishapata hiyo ugonjwa, bei za hand sanitizer zimepanda juu sana, yani kuanzia 2500 ilikuwa inauzwa imeshoot mpaka 15,000 mpaka 17,000. Sasa mtu mdogo wa hali ya chini au mtu ambaye ana uwezo ndogo hawezi akanunua hiyo chupa ambaye kwa tuseme labda mshahara wake ni 100,000 au 150,000, hawezi akainunua hiyo chupa ndogo ya 15,000 17,000. Kwa hivyo sisi hapa tumeamua kugawa wananchi bure, kugawa sehemu ya teksi, kugawa sehemu ya basi ya stendi na kadhalika, ili na wao pia wajiweze kujikinga hiyo. Nitaomba wote kupanga mstari kidogo ili tuwape hiyo zawadi ndogo hiyo.
Na jinsi ya kutumia ni yani simple sana. Unaweka moja hapo, sawa, halafu tunaiweka kila sehemu, lazima ingie kila sehemu, umeelewa eh?
Kwa mfano hiyo nakuwekea, hii nakuwekea mkononi, toni moja unaweka, alafu unasugua angalau sekunde 20 unasugua, au ukiwa na hand wash nyumbani au kazini unasugua sekunde 20 ili mkono wako kwenye germs yote inatoka, wadudu wote wanatoka.
Kila sehemu lazima ingie. Yani wadudu wote unaondoka, yani unaweka vizuri kabisa. Sasa lazima upange mstari
Ningeomba ungepanga mstari mmoja.
hamna hiki.